My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. How? Wow, for those who supporting me, thanks so much. God bless you. Continue supporting me much as you can, guys. As much as you can, guys, okay? Yeah. Today, I want to talk about DeeMwango. DeeMwango, this guy is so hardworking, guys. DeeMwango is so hardworking, hardworking, guys. Hmm? Hardworking. And I love this guy, girl. He's so hardworking, hardworking, guys. Eh? Hardworking. Napenda huyu DeeMwango. Ni mwenye ako hardworking sana sana. Most Kenyans ladies, they are so hardworking. They are so hardworking. So DeeMwango, she's so hardworking. I love these ladies. Kitu yenye kinafanya why unapata watu 50% love DeeMwango, 50% hate DeeMwango. Listen why. Why 50% love DeeMwango, 50% hate DeeMwango? Listen why. Number one, DeeMwango is jealousy. DeeMwango is jealousy. Yaani atakangi kusaidia mtu. Yaani atakangi, she want to benefit herself. She want to benefit, yani atakangi kusaidia watu wengine, anataka kubenefit peke yake. Yes, of course, ukisasaidika, unastahili kusaidia watu wengine. Naonanga brother yake Amarwa. Amarwa amesaidia watu wengi sana. Amarwa helps many people in Nyabohanse on YouTube to grow YouTube, to open YouTube, to open YouTube channel. Yes. Amarwa is a good, I don't know how can I explain to Amarwa, but Amarwa ni mzuri, ni mwanamume mzuri. Anajaribu sana kusaidia watu. Anajaribu, yani anajaribu. Yes, of course, binadamu hawezi kaa 100%, but anajaribu. He's trying to help people those who want to help. He's trying as he can. So, ukiangalia DeeMwango, DeeMwango atakangi asaidie mtu. Wewe jiulize swali, ask yourself, from atoke Jamaica is now almost one week in Nairobi, but hujaona akiwa na mtu yoyote akisema subscribe to this channel, subscribe kwa huyu mtu, subscribe kwa huyu mtu. Hujasikia akisema ama hujasikia akiinvite mtu yoyote ama mtu akimuinvite kumuinterview, because atakangi, she don't want to anybody to interview herself. Yani atakangi mtu amuinterview, atakangi. So munisamee because my English is not on my mouth. So I want to talk Kiswahili, English way, because I don't know English, okay? So atakangi asaidie watu. That's why unapata watu wengi hawampendi. Unajua watu wanapenda mtu mwenye anasaidia. Eh? Watu wanapenda mtu mwenye anasaidia. That's why unapata watu wengi sana wanalemea kwa Amarwa juu Amarwa anajaribu kusaidia watu. Amarwa amefungulia watu wengi YouTube channel. Amesaidia sana. But ukiona DeeMwango atakangi, hata yeye peke yake alisema, "I'm not like my brother. My brother like to shout out, like to shout out." So atakangi, atakangi, atakangi. So brother yake anasaidianga watu sana. Anasaidianga watu sana. Na unapatanga brother yake watu wanamuinterview wengi wengi. So DeeMwango ni jealous sana. Tena kitu kingine, DeeMwango anajigamba na pesa, anajiona ako na pesa.
Anajiona ako na pesa. Yes, DeeMwango anapenda kujigamba ako na pesa sana. Yes, of course, unastahili kukuwa proud of your money because wewe ndio umetafuta, because wewe ndio nini, but ustahili kujigamba kwa watu eti you have a lot of money, you have what nobody nini, you can afford this, you can afford things, you are a Kenyan international YouTuber. No, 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 you are not a Kenyan, you are not a Kenyan, but you are a Kenyan international YouTuber. No, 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 no. Hmm? Unajichocha, unajichocha. Watu ni wengi, watu ni wengi wamegrow, wako na 1 million, wako 2 million, lakini huwezi sikia wakijichocha na pesa ya YouTube. Hawajichochi. There is many people who are rich on YouTube. Many people rich, but huwezi sikia mtu akijichocha na pesa. Mtu hawezi, mtu akiwa na pesa ajichochangi. Watu wengi wako rich on YouTube, but watu hawajichochi in YouTube. But I have money, I have money, I can, oh, who can go, who can travel 40 countries? I don't know vile anasema, sijui ni 40 countries, 40 countries, no. 40 countries. Hiyo ni kupenda, hiyo ni kupenda kwako una travel. Utaweza kaa Kenya na hata ugrow ufikishe 1 million without traveling. So hiyo ni kupenda kwako una travel. So si sisi tunakufanya sijui nini, sijui nini, sijui nini. No. Hiyo ni kupenda kwako una travel to another country. Lakini si eti unajichocha unasema uko na pesa, you have money, you can do anything you want. No, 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 no. You can do anything you want, you have money. Hey, people, there is people who have money, then they cannot even talk even one single minute. It wako na pesa. No, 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 no. Do you have money? By the way, DeeMwango nakupenda sana. Hard working yenye uko nayo nakupenda, sikudanganyi. Yaani nakupenda DeeMwango sana. You have, yani hard working yenye uko nayo. Uko na hard working sana. But wacha kujichocha. Napenda watu. Love people, DeeMwango, love people. Then respect people, then respect people. Respect people. Respect is important. Respect people, please. Even though you have a lot of money, without respect, that is nothing. That is nothing. Respect is important. Respect, you cannot go to buy money. You cannot buy respect money. Please respect people. Respect your parents. Yes, of course, unawapenda. Then respect all people. Respect all people. By the way, respect all people. That's why you get many people. Unapata 50% wanakupenda, 50% hawakupendi. 50% love you, 50% not love you. Because unajigamba sana. Because you have money, unajigamba, you have money, you can do anything, you don't want to benefit anybody to on your YouTube, you don't want interview, you don't want what? Help people to grow. By the way, hard working uko nayo sana sana. You have hard working. Wewe ni mtu mwenye ku hard working sana sana sana. But unajigamba. Pesa nayo unajigamba. Na mwenye ako na pesa ajigambi. Ajigambi. Lakini unajigamba sana. By the way, mi nakuombea mazuri. Tuendelee na hiyo hiyo hard working yako. Na usaidie watu wenye wanataka kusaidiwa. Uwasaidie wenye wanataka kugrow, wenye wanakuja kwako wanasema nataka please you. Si eti sasa eti ukiona mtu anasema eti nataka waki unisaidie YouTube yangu igrow, unasikia vibaya. No, saidia watu. Bye.